Mimi kwa majina naitwa Zablon Edwin Mwaliasi, lakini pia ndo mthamini mteule wa mkoa wa Mbeya. Leo hii nashukuru pia umekuja. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo umevisikia ndani ya mji wa Mbalizi. Sasa kama mthamini mteule wa mkoa wa Mbeya, nina haki ya kuwaambia wananchi na kuwaelekeza ni nini kinaendelea. Ninadhani kila mmoja anafahamu kuwa kuna ujenzi huu hapa wa njia nne, ambao pia kwa mji wa Mbalizi ni mmoja wanufaika pia kwenye hii njia nne. Sasa kumekuwa na taharuki nyingi kwenye ofisi yangu ya ardhi mkoa wa Mbeya, hasa kwenye ofisi yangu ya mthamini mteule wa Mbeya, kwamba kuna watu wengine wanakuja wakiwa na taharuki nyingi sana. Sasa mimi kama mthamini mteule nataka niwaelekeze kitu kimoja. Ndugu zangu, mradi huu kama mnavyojua, si kwamba maeneo yote ambamo barabara hii inapita basi itafanyiwa uthamini. Hapana, kuna baadhi ya maeneo machache ambayo kwa sababu ya designing ya barabara yetu wananchi wanatakiwa kulipwa fidia. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo yatalipwa fidia ni pamoja na eneo hili la Mbalizi, ambapo kuna hii sehemu ya njia panda hii ya kwenda Chunya, ambapo magari huwa yanasimamishwa. Hili sehemu litajengwa roundabout kubwa, ambapo roundabout hiyo sasa kwa sababu imekuwa ni kubwa, imeongeza eneo ambalo litaguswa ni eneo kuanzia eneo la roundabout hapa hapa, kuanzia kanisa lile la Katoliki pale, unaambamba maake mkono wako wa kulia, nadhani utaelekea paka opposite na Ouagadougou, ambapo opposite na Ouagadougou pale kuna sheli moja inajengwa imezungushiwa mabati. Kwa hiyo wataishia pale. Kwa hiyo pale, na wakitoka pale sasa upande ule ule stendi ya Chunya hii pia, sasa vile stendi ya Chunya unashuka kama unaelekea machinjioni. Ukifika machinjio ya zamani, maeneo yale yale kuna godown moja limeandikwa Oran Njeza la zamani, ambao sasa anamiliki Lambo. Kwa hiyo itaishia maeneo yale, na upande wa godown lile limeandikwa Njeza ambalo kwa sasa ni la Lambo, upande wako pia wa chini opposite yake napo pia nyumba za pembezoni zote zitachukuliwa. Lakini pia kuna eneo lingine sasa kuanzia anapouzia Mushi hapa, kama mnafahamu kuna hardware iko hapa, then unapanda kama unakuja polisi, upande pale kuna duka la mapacha kwa ajili ya vinywaji, lile alichukuliwe. Kwa majengo haya mwalimu ambaye amepangisha haya yote atachukuliwa. Eneo ukiwekewa alama ile ya kijani, ina maana unastahili kulipwa fidia. Kwa hiyo wananchi wa Mbalizi, naomba nitoe hiyo taharuki, wala msifikiri kwamba maeneo haya yatachukuliwa bure. Ninaomba msipotoshwe na mtu yeyote yule. Kama una shida yoyote kuhusu huu uthamini, mimi ndio nasimamia zoezi hili kama mthamini mteule wa mkoa wa Mbeya. Kama una shida yoyote nifate mimi, nitakuelekeza, nitakupa utaratibu, lakini si mtu mwingine anakuwa anatoa taharuki kwamba maeneo yenu yanabomolewa, hamtalipwa fidia. Na ofisini kwangu lawama zinakuja nyingi, niwatoe hiyo hofu kwamba wote mlio na alama ya kijani kwa mujibu wa sheria mtalipwa fidia, na hiyo fidia mtalipwa kulingana na viwango vya sasa vya soko la samani. Kwa hiyo msihofu kwamba labda kuna mtu. Cha msingi naomba watu mtoe ushirikiano. Pia niwashukuru wananchi wa Mshikamano na wa Mageuzi ambao maeneo yao yamechukuliwa tangia jana. Tumefanya uthamini na leo tunaendelea na kesho tutaendelea. Kwa hiyo naombeni ushirikiano, msidanganywe na mtu yoyote. Serikali iko makini, hakuna maeneo wala sehemu yoyote ambayo kama barabara nne itakufuata wewe nje ya hifadhi ya barabara ya awali, basi una haki ya kulipwa fidia. Pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata Nsalala, Mheshimiwa Mgota. Ni mtu ambaye tangia zoezi linaanza tumekuwa tukishirikiana kwa karibu, kwa kupigiana simu, kwa kufika ofisini kwake, na yeye pia amekuwa ni mtu muungwana sana ambaye hata wakati wa tuko site uwandani na yeye pia anahudhuria kuhakikisha wananchi wake wote wanaopitiwa na hizi njia nne anawafahamu na kuhakikisha kwamba haki zao zote zinachukuliwa. Binafsi nimshukuru nampongeza sana, nadhani asituchoke. Siku nyingine tukija kwa sababu ya zoezi hili, sababu ni endelevu, Asichoke kuacha shughuli zake na kuwahudumia wananchi wa kata ya Nsalala. Asante sana.